Yesu anachelewa ili akuze imani yako. Umekaa mzee wangu Lunyoma hapo umekaa. Nakumbuka tulikuwa wadogo, mzee wetu kaumia, tunamuona. Tunamuona amekaa miaka mingi. Haimaanishi Mungu haoni, haimaanishi Mungu hasikii kilio chako, haimaanishi haoni mateso yako. No, anaona. Anataka akuze imani yako. Kivipi? Kivipi? Naomba tusome Yohana hiyo hiyo 11. Utasikia vitu Yesu anaongea ni vya kukera, vingine vya kukera sana ukivisoma. Unasema huyu Yesu alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana gani? Ukiwa wa mwilini utasema huyu bwana atusumbua. Yohana 11:14 anasema hivi: basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Kwa sababu aliwaambia amelala. Lazaro amelala. Kwanza amesema hii ugonjwa wake huu sio wa mauti, si ndio? Anakuja anambia amelala. Hawakuelewa, wakasema bwana, kama amelala jamaa tutaenda kumwamsha tu. Tutaenda tutamwamsha. Akaona hajanielewa. Lazaro amekufa. Nini kikatokea? Anaendelea Yesu anasema hivi, nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko ili mpate kuamini, lakini twendeni kwake. 16. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenzie, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Unawasikia watu eh? Ni vichekesho fulani hivi, eh? Nawapenda, lakini hawa watu nawapenda. Yesu anaongea. Kwanza nitegemea wachanganikiwe kwamba Yesu ulisema ugonjwa huu si wa kufa, sasa hivi unatuambia kafa. Bwana Yesu usituchanganye Bwana. Nitegemea hiyo. Usituchanganye wewe Bwana wewe. Mungu gani muongo? Nitegemea hivyo, si ndio? Hata mngekuwa nyie, si ndio? Nitegemea reaction ya hivyo. Bwana Mungu gani wewe? Umetudanganya Bwana. Nitegemea hivyo. Pia mauti hii, ugonjwa huu si wa kufa. Sasa hizi anasema amekufa. Hapo anasema Mungu huyu. Jamani tuache kumfuata. Tomaso lakini aitwaye Pacha akasema jamani twendeni na sisi huko huko tumfuate, tukafe pamoja naye. Wapi? Uyahudi. Kumbuka anarudi. Anarudi wapi? Uyahudi ambako anatafutwa kuuawa. Ndio anasema twende naye tukafe naye. Watu wazuri, wanafunzi wazuri waelewe. Nitegemea kabisa wamkatae kwamba wewe sio Mungu. Wewe sio Mungu, muongo. Umetudanganya kwanza. Kwanza umesema hafi, kafa. Alafu unatuambia habari hazieleweki, twende huko, kafe mwenyewe. Wanaungana naye. Katuchanganya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu anaongea kitu, anasema nafurahi kwa ajili yenu, kwa sababu sikuwepo huko ili mpate kuamini. Mpate kuamini. Kwa Mungu anachelewa hivi, kumbe makusudi hivi Yesu anachelewa, makusudi yote haya eti ili tu tuamini. It doesn't make sense, yani haileti maana kwamba wewe Yesu unachelewa kwenye hali nilionayo ili niamini. Kumbuka wanafunzi hawa walikuwa ni waamini. Sio, unanielewa? Sio kwamba walikuwa ni wapagani. Ni waamini, wafuasi wa Yesu. Wafuasi wa nani? Wa Yesu. Wanaamini, lakini bado anasema ili muamini. Ina maana imani yenu iongezeke. Yaani nimefanya vyote hivyo, mchezo huo wote nimewachezea huo. Huo mchezo wote wa kukuchelewesha huo, kukuacha kwenye magonjwa hayo, kukuacha kwenye shida hiyo, yote hiyo nimeiacha hiyo ili uamini. Ili tu uamini. Bwana Yesu asifiwe. Ili uamini. Mungu anataka uamini. Mungu anataka uamini. Uamini. Inaweza ikawa ina maumivu, unaumia, ni muda mrefu. Mungu anataka uamini. Anafanya hivyo vyote, kachelewa huyu Mungu, kachelewa huyu Yesu. Na kuchukia Yesu. Na kuchukia Yesu. Umeniacha. Na kuchukia. Anasema nafanya hivyo lakini kwa ajili yako. Nafurahi kwa ajili yako. Ili uamini. Maana yake ni increase your faith. Imani yako ni iongeze. Niongeze.
Sikia nikwambie hivi, wana wa Israeli Mungu kawapigania Misri sana sana, wamefika bahari ya Shamu, jaribu lingine, wameshasahau. Wamemwamini, sio kama kumwamini, wamemwamini, wameona maji yanakuwa damu, wameona vyura, wameona kila kitu, wanafika bahari ya Shamu ni shida nyingine. Hawe wewe wafanye nini? Na Mungu anawachelewesha, anawachelewesha ili wamwamini. Mungu anakuchelewesha ili umwamini Yesu, umwamini, sio kwa kiwango tu. Kama ilikuwa kwako ni 2G, watumiaji wa smartphone 2G, tunafahamu speed ya internet ile 2G, anataka iongezeke 3G kasi, yani umwamini zaidi, anataka hivyo ndivyo anavyotaka Yesu. Kwa hiyo jua Mungu umechelewa, unataka nimwamini. Na kuamini sawa, lakini viwango vidogo. Ndio maana Ayubu akapanda viwango kwamba nono, saa hizi mimi nilikuwa nakusikia wewe Mungu, Jehova Yawe, nilikuwa nakusikia tu, sasa nimekuona. Maana yake namuenjoy Mungu sasa. Saa hizi nakuenjoy Mungu, nimekuona. Nilivyofaulu mitihani ya Roho School nikasema Mungu sasa nakujua, hata nakupenda, nakupenda kabisa, kwa sababu wakati nilikuwa nikiomba kipindi kile, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie kwenye mitihani. Naona mtihani mgumu, nimejibu sielewi, nimejibu nini? Sasa Mungu ukinifanikisha, utakaponifanikisha, najua kumbe Mungu unanisikia maombi yangu, unanisikia. Aliponifanikisha kweli, akafanikisha, akafanikisha, nimefaulu. Machozi, machozi, imani yangu ni kubwa kwa Mungu. Naamini kumbe nikiomba chochote Mungu atakifanya. Ndio nimekuwa kwenye hiyo level kwamba nikiomba chochote Mungu atakifanya, kumbe kama niliomba kile alifanya. Kumbe anafanya huyu Mungu, kumbe ananisikia. Mama yangu aliongeaga hapa, mama yangu wa maharage. Sasa mimi nafurahi kwa sababu Mungu ananisikia na mimi. Mvua nikasema mvua baki huko, baki huko, baki baki baki, ikabaki. Akafurahi kwa sababu Mungu anamsikia.
Hallelujah.
Imani imekuwa. Ndio Mungu anafanya hivyo, anakupitisha, anapokupitisha anataka imani yako. Watu wanataka imani yako. Unakaa kwenye magonjwa ulionayo, unakaa kwenye shida ulionayo, unakosa hata utakula nini, unalala hata njaa wakati mwingine. Wakati mwingine unaenda kuombaomba kwa watu, utakula nini uelewi. Ni mateso, machozi, lakini jua Mungu anataka nimwamini, atakuja kufanya ili nimwamini zaidi. Yesu atusaidie. Pointi ya 4, namaliza sio muda mrefu. Mungu anachelewa ni kama ishara ya kufanya jambo kubwa.